Kuna wakati unawashangaa tu wanaosema, "Oh, niliomba maombi Mungu akafanya hivi." Wewe unashangaa. Maana hujawahi kujibiwa. Kwa nini haujibiwi? Kwa nini kanisa la leo? Kwa nini watu wengi ndani ya nyumba ya Bwana hawajibiwi maombi yao?
Haleluya yangu iwe ya
Uliwahi kukaa chini ukajiuliza baada ya maombi yako yalipoisha, matokeo yote hayakuonekana?
aiwe Ya kwamba
Kwa nini kanisa halijibiwi? Kwa nini wana wa Mungu hatujibiwi? Na ndio maana tunafika mahali tunakutana kwa habari ya maombi, maana tunaona maombi hayana faida kwa sababu haujapokea chochote kutoka kwenye maombi.
Baba, ni maombi.
Na ndio maana inakuwa hivi, mtu analazimishwa kuomba kwa sababu hajui faida ya maombi. Kila alipoanza maombi hajapokea majibu. Inawezekana na mlaumu Mungu au inawezekana tunalaumu wahubiri,
Sema Baba,
lakini kumbe hatujajua kwa nini tunaomba halafu tusijibiwe, wakati Biblia inasema ombeni mtapewa. Biblia inasema wakati Yesu anapita, Biblia inasema kama tunaomba lakini tusijibiwe, kwa nini tunaomba halafu hatujibiwi? Wakati Biblia inatuambia ombeni nanyi mtapewa, lakini tunapoomba hatupewi. Sababu gani?
Unikumbuke.
Hebu tujaribu kuangalia ni kitu gani kinachosababisha kanisa la Mungu leo tusijibiwe.
Yangu iwe ya kwanza.
Toka ulipoanza maombi haujajibiwa,
Baba, ni dua yangu.
wakati Biblia inasema ombeni mtapewa. Je, Biblia imedanganya? Jamani, kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inadanganya?
Haleluya yangu iwe ya
Kwa nini hatujibiwi? Kwa nini kanisa halijibiwi? Kwa nini watu wengi hawajibiwi na Mungu?
Unikumbuke.
Zipo sababu.
Kumbuke hizo mbingu zikijaa. Yeah.
Inasema majibu yanatoka hapo kwamba kwa nini hatujibiwi maombi yetu, wakati Bwana anajitambulisha, anasema mkono wake haujapungua nguvu wala sikio lake sio zito, lakini ni kwa nini hatujibiwi
I'm gonna take it one more Sema Hizo mbingu.
wakati wenzetu waliomba wakajibiwa?
Yeah.
Hana alipoomba alijibiwa, tena shida kubwa, alikuwa ni tasa, lakini alipomwendea Mungu, Mungu alimfungua tumbo akampa mtoto Samueli kwa sababu aliomba. Leo na mimi na wewe, kwa nini?
Sema haleluya.
Jibu mstari huo wa kwanza, lakini maovu yenu,
Tuimbe wote. Hallelujah.
Maovu yetu, kanisa la Bwana.